Mimi nikimwingilia tu yule mwanamke mwenye jini mahaba, basi zile hisia zitapungua na mimi nitakuwa siwezi kufanya kile kitu kwa usahihi. Sawa sawa. Lakini ya tatu ni wasiwasi katika mwili. Yaani kama una wasiwasi katika moyo wako, hauwezi kumuingilia muhusika, pia wewe naye nguvu za kiume hauna. La nne pia kuna tabia moja, kifungo, vile vifungo vya kichawi. Yaani mfano kama kuna baadhi ya watu watanielewa, ikitokea labda kuna mwanamke unampenda, unataka kuenda kumuingilia yule mwanamke ana vifungo vya kichawi na jini mahaba, moyo wako mwenyewe tu moyo unaanza kudunda, na ukitaka kumkaribia tu wewe, ukitaka kumuingilia yule mwanamke hata sekunde au dakika 5 hazifiki.
Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie ama nikukumbushe tu ya kwamba sehemu sahihi ambapo utapata huduma ya mfululizo wa story, visa, mikasa, simulizi sambamba na vitu vyote ambavyo kila kukicha huwa vinatokea ulimwenguni ni hapa hapa kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Na miongoni mwa taarifa ama story ama huduma ama elimu ambayo tumepanga kukuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na kitu ambacho vijana wengi huwa kinatusumbua ama kinawasumbua. Mbele yako ni moja kati ya vijana ambao makususi ama mafundi kabisa wa masuala mazima ya tuseme ya tiba, tiba mbadala. Saa Bin Laden anafahamika kwa jina hilo. Kunako mitandao yake ya kijamii anafahamika kwa jina la Saa Bin Laden. Instagram Saa Bin Laden, hata ukienda YouTube kwa jina hilo hilo Saa Bin Laden. Mmoja kati ya vijana ambao wamejitoa kabisa kabisa kwenye swala lazima la kuweza kuwasaidia vijana. Kuna mengi ambayo tumezamilia kuyazungumza ama kuna mengi ambayo tumedhamiria kuyaongea kwa siku ya leo kuhusiana na tiba na vitu vingine kama hivyo. Nikusihi tu ya kwamba kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata elimu nzima kuhusiana na masuala mazima ya tiba. Saa Bin Laden, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kaka?
Alhamdulillah.
Bwana, kwa mara ya kwanza mimi nasikia jina la Saa Bin Laden nikasema kwamba atakuwa ni mtu mkubwa kwelikweli, mtu ambaye anafahamu mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya tiba. Hili limekaaje? Hii elimu kwamba ni kweli ya kwako ama ni vile ambavyo watu wanaamini kwamba vijana wengi ni wahuni wahuni mtandaoni?
Sheikh, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pia kukutana hapa na namshukuru sana Allah kwa swali ambalo umeniuliza. Kwanza kabisa mimi tiba ni tiba ambayo naielewa. Yaani ukitaka kujua kama naijua au sijui, yote yule ambaye anaijua tiba vizuri, basi namkaribisha hata akitaka kushindana chochote kuhusu tiba. Namkaribisha tuje kushindana au aje kufanya kile ambacho chochote yeye anahisi mimi na yeye anahitaji kujua, mimi nitamuelekeza.
Lakini watu wengi wamekuwa wana wasiwasi kuhusiana na masuala mazima ya tiba. Wengi huwa hawaaminiki kwenye mtandao. Tofauti ya Saa Bin Laden ambaye mimi namfahamu na watu wengine ambao wanatoa huduma kama hii, tofauti yao ipo wapi?
Tofauti ya kwangu mimi na hao ambao wanataja tiba, kuna tiba ya kukalili na tiba ya kuijua. Tofauti kubwa kabisa ya mimi na wao, mimi napenda kuwasaidia watu kwa yale ambao yanawasibu, sio hizi tu ambao labda ni nguvu, chochote kile ambacho mtu anataka kujua katika huu ulimwengu wa tiba, mimi nitamjulisha na ataijua tiba vilivyo, kwa sababu kama unajua kitu basi sidhani kama unakielewa kitu kwa sana kabisa, kila mmoja ataelewa kwamba wewe unajua. Ila ikitokea haujui, unafanya kwa ajili ya uuni, basi pia hata Allah yeye atakuadhibu, kwa sababu ukweli huwa unasadiki katika mioyo ya wale wa kweli. Kama utakuwa muongo, basi Allah pia atakudhihirisha na huo uongo.
Tumezungumza kabla ya kuwasha kamera kuhusiana na huduma tofauti ambazo unazifanya, lakini ukasema kwa siku ya leo umedhamiria kuwasaidia vijana ambao wanatamani kukuza maumbile yao. Tuanzie hapa. Kwa nini umedhamiria kuwasaidia? Kwa nini umedhamiria kutoa bure dawa hii?
Kwanza ni dawa ambayo ni nzuri na kila mmoja ambao tapeli na nini huwa anaiadisia hiyo dawa, lakini nitapokuwa nasikiliza huwa naelewa kwamba huyu muhusika huwa anaongea uongo. Sawa. Nimefanya majaribio mengi na nimesafiri sehemu nyingi sana. Katika kusafiri kwangu kuna baadhi ya dawa huwa nazijua na nimezikuta kule na nimefanya na watu wengi wamepona. Kwa hiyo ili uwe tabibu mzuri, fanya kile kitu ambacho unakijua na kile kitu ambacho kinatoa majibu kwa watu. Kama ikitokea haujawahi kufanya kitu kwa mtu yoyote, ukasikia story kwamba hii dawa inafanya kazi, usije ukampa mtu. Yaani fanya kitu ambacho umekifanyia kazi na kimetoa majibu, sio kwa mtu mmoja, iwe hata kwa watu labda kwa watu 199, labda kwa watu 50, ndio anza kuifanya ile dawa kuwa ni tiba. Kama haujawahi kutibia, kama hauna uhakika na hiyo dawa, usiiseme, kwa sababu binadamu maradhi huwa hayahitaji majaribio.
Kama vile ambavyo umekuwa mkisema. Nataka nikuulize kitu kimoja, watu gani ambao wamekuwa wahanga wakubwa kwenye haya matatizo?
Kaka, mimi nafikiri tatizo la tuanze katika tatizo la nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni tatizo ambalo limegawanyika sampuli nyingi sana. Hii ni sampuli ya kwanza kabisa. Sampuli ya pili, huyo mtu labda ana jini mahaba. Jini mahaba yamegawanyika pia sehemu mbili pia. Mfano mwanamke ambaye mimi nampenda, sawa? Yeye ana kifungo cha jini mahaba, sawa? Nikimuingilia tu yule mwanamke mwenye jini mahaba, basi zile hisia zitapungua na mimi nitakuwa siwezi kufanya kile kitu kwa usahihi, sawa sawa. Lakini ya tatu ni wasiwasi katika mwili. Yaani kama una wasiwasi katika moyo wako, hauwezi kumuingilia muhusika. La nne pia kuna tabia moja, kifungo, vile vifungo vya kichawi. Yaani mfano kama kuna baadhi ya watu watanielewa, ikitokea labda kuna mwanamke unampenda, unataka kuenda kumuingilia yule mwanamke ana vifungo vya kichawi na jini mahaba, moyo wako mwenyewe tu moyo unaanza kudunda, na ukitaka kumkaribia tu wewe, ukitaka kumuingilia yule mwanamke hata sekunde au dakika 5 hazifiki. Hii dawa ipo vizuri na ni nzuri, ipo inafanya kazi, lakini nataka niwagie tu ukweli kwamba ikitokea mwanamke unayemuingilia anakwambia mimi hauniridhishi, hilo ni tatizo, kwa sababu mwanamume shupavu au ni rijali sahihi kabisa anatakiwa yawe kwa na nchi kuanzia 6, 5, 7 kwenda mbele. Ukiwa na nchi mbili, hilo ni tatizo ambao sio ugonjwa, ila hautomridhisha huyo ambaye muhusika. Ikitokea haumridhishi muhusika ambao ni mpenzi wako, basi tayari wewe utakuwa una kile kitu ambacho kinaitwa hamu au shauku ya kutaka kumridhisha.
Kwa wale watu ambao wamekuwa na kutafuta kila kukicha kwamba wanataka huduma yako, nataka nifahamu ni wengi ni akina nani? Vijana, wazee, watu wa makamo, ama ni watu wa design gani ambao ni wahanga wakubwa?
Kaka, kwanza kabisa tatizo la nguvu za kiume ni tatizo la watu wengi, lakini wengi kabisa ambao wamekuja wengi na alhamdulillah baadhi yao wamepona ni wale vijana. Tatizo ya nguvu za kiume saa nyingine inamjia mtu wa sampuli yoyote, walika yoyote, sawa. Wazee wameshaikuja, vijana wameshaikuja, saizi ya kati wanakuja, kwa sababu mwingine hana nguvu kwa ajili ya vifungo vya majini, sawa. Mwingine hana nguvu kwa ajili yeye ana jini mahaba ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hao watu wote huwa wanakuja. Kwa hamna lika maalum la kuja kufanya tiba, ila watu wote huwa wanakuja kwa ajili ya kufanya tiba.
Wengi wanasema vijana ndio waasilika zaidi, vijana ndio wanaongoza kufanya vitu vya hovyo, vijana ndio watu ambao wanahangaika kila kukicha. Huenda kawa ni kweli idadi kubwa ya watu ambao wanakufuata ni vijana.
Asilimia 75 ni vijana. Huo ni ukweli ambao haupingiki, kwa sababu nilipata bahati ya kutibia watu wengi. Sio hizi nguvu, ni vitu vingi waga natibia, naweza kutibia vitu vingi alhamdulillah. Kwa hiyo wengi ni vijana wanakuja, asilimia 75, lakini asilimia 35 ni rika tofauti tofauti, kwa sababu kama ulijichua muda mrefu utakaa vizuri, baadaye itarudi tena vile vile. Kwa hiyo umpate mtu ambaye anajua tiba sahihi ya hilo janga ili ufanikiwe. Kama haujampata mtu sahihi wa kutibia, ataishia tu kukwambia na kukalili vile vitu ambavyo amekalilishwa na hautopona.
Tusalie hapa kwenye masuala ya
Yani tayari amekutana na mwanamke ambaye mwambie mimi hauniridhishi. Lakini pia kama mwanamke hajakwambia, kwa sababu kitu pekee ambacho mwanamke anashindwa kumwambia muhusika ni kwamba hauniridhishi, ila wewe vitendo na yale mambo atakayekudhihirishia utajua mimi simridhishi. Kawaida, mfano kawaida kama sisi tulivyokuwa labda na mwingine na nchi 6, mwingine na nchi 7, lakini kama una mwanamke ana kina kirefu labda nchi 6, 7, wewe una nchi 4, unafikiri utamridhisha? Kwa hiyo hautomridhisha. Kwa hiyo mtu yeyote anahitaji iko kitu, na maana tayari kashakutana na hizo hadha. Na wallahi hakuna kitu kizuri katika huu ulimwengu kama kukamilika, aidha kwa nguvu za kiume au enjoy, kwa sababu maisha yanafanya vitu vyote, lakini mapenzi ni kitu ambacho kimezunguka huu ulimwengu. Yaani vyovyote itakavyokuwa, basi mapenzi ni kitu ambacho kinampa furaha mhusika. Kama anakifanya vizuri, basi maisha yote yanaenda vizuri.
Naomba tumtoe wasiwasi kijana ambaye anatazama video hii muda huu kupitia YouTube channel pendwa kabisa ya Nyundo TV. Ni vitu gani ambavyo ataviona kwenye mwili wake vitamfanya ajihisi ama ajitambue kwamba
Ile hali ya kuto kumridhisha mhusika.
nitaona dalili gani mwilini mwangu ambazo zitaniashiria kwamba mimi nina nguvu ndogo za kiume?
Kwanza kabisa, mtu mwenye nguvu ndogo za kiume, yeye mwenyewe kwanza huwa anajijua. Ukiwa unaweza kumwingilia mwanamke dakika 1, dakika 2 umemaliza, wewe una nguvu, yani nguvu za kiume huwa hauna. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona dalili kwamba nikimwingilia mwanamke dakika 1, dakika 2 kwamba anatoa zile mbegu, sawa, wewe hauna nguvu za kiume. Na kitokea Unamwingilia mwanamke, wewe umemaliza labda awamu ile ya kwanza, ukamwingilia tena raundi ya pili, unaenda tena dakika zile zile 2, 3 mpaka 5, wewe hauna nguvu za kiume. Na kuna baadhi ya watu, kwa hiyo wamegawanyika sampuli nyingi sana watu ambao hawana nguvu za kiume, lakini hizo chache ambazo nimezitaja ni zile kubwa ambazo mtu zinakujulisha kwamba hauna nguvu za kiume. Lakini muhusika mkuu wa kuja kujua kwamba hana nguvu za kiume, kwa hiyo hata mwanamke wangu ameshawahi kuniambia kwamba simridhishi, akawa ananiambia akimuingilia yule mwanamke wake dakika 3 ni nyingi. Hiyo ni awamu ya kwanza. Sawa, awamu ya pili pia hata hizo 3 zenyewe pia hazipati, wewe hauna nguvu za kiume. Kwa hiyo wamegawanyika sampuli nyingi, lakini pia hivi nilivyotaja sababu yake waga ni mahaba, sawa, huwa wanasababisha hivi vitu. Sawa sawa. Lakini pia chengine ni vifungo. Kwa hiyo hizi dalili ambazo nimezitaja ni ukosefu wa nguvu za kiume.
Hapo jini mahaba inasababisha vipi hapo?
Jini mahaba kielimu ya tiba, kwa sababu elimu ya tiba kuna kitu kimoja Waarabu, yani washairi wanasema al-urufu bil mashakir nusfi al-ilaj, yani kulijua tatizo ni nusu ya tiba. Sawa sawa. Mimi napenda sana kujua chanzo cha kitu. Sawa. Umeuliza mahaba huwa yanaingiliana vipi? Mfano mimi ninaye mwanamke, labda yule mwanamke ana vifungo vya jini mahaba. Sawa. Mtu mwenye jini mahaba, mwanamke wake huwa anaridhishwa na jini mahaba usingizini. Sawa sawa. Kama mwanamke anaridhishwa na jini mahaba usingizini, na maana kwamba huyo mwanamke ana kifungo pia cha jini mahaba. Sawa. Mfano jini mahaba amemfanya mke wako kuwa ndo mpenzi wake. Sawa sawa. Wewe ukitaka kumuingilia, je, huyo jini mahaba atapenda umuingilie mpenzi wake? Kwa hiyo kwamba atakusababishia wewe kwanza ulichukie tendo, pia atamfanya mwanamke wako pia hachukie tendo. Yaani muda mwingine ukitaka tu kumuingilia unashangaa unaingiwa na hofu kali sana. Hapo ukiingia kidogo tu umetoa zile mbegu, sawa. Hiyo ndio jini mahaba anavyosababisha. Unakuwa na hamu sana kufanya mapenzi na nini, atakapofika tu mwanamke unashangaa hamu inakata na unakuwa na hofu kali. Hiyo ndo namna ambao jini mahaba anasababisha. Zipo sampuli nyingi, kwa sababu hii ni elimu ya viumbe pia ambao wanamuingia binadamu na kusababisha hivyo vitu, kwa sababu hiyo ni elimu nyingine. Inshallah siku nyingine tutazungumza na nitakuelezea kiundani kabisa.
Sasa kwenye nguvu za kiume umezungumzia swala la kutokuweza kumridhisha mwanamke, na vijana wengi huwa tunadanganywa pale ambapo tunapokuwa tunafanya tendo la ndoa ama kufanya mambo ya mapenzi, pale ambapo mwanamke anakuwa analia na vitu kama hivyo, tunaamini ya kwamba tumemweza. Je, hii haiwezi ikawafanya vijana waseme kwamba mimi sina tatizo, nimemfanya mtu aliye kwa maana nimemridhisha?
Kaka, yani kulia yani hakuashirii chochote. Yani mwanamke anayekupenda huwa anaweza kukwambia, na mwanamke ambaye hakupendi anaweza akakurubuni. Sawa sawa. Mwanamke kwa wanawake wa sasa hivi au wanawake wa zamani pia, yani kwamba sisi tupo tofauti mwanamke na mwanaume. Mwanamume akijitahidi kabisa lile awamu ya kwanza anaenda ni dakika 10. Sawa sawa. Awamu ya kwanza. Yoyote yule atakayekwambia kwamba yeye anaenda awamu ya kwanza dakika 40, dakika 50, huo ni muongo mkubwa sana katika huo ulimwengu. Sawa. Kwa hiyo kama mwanamke yeye kama sisi tunawezeka ile awamu ya kwanza dakika 10, mwanamke yeye huwaga anaanzaga dakika 15 ndo anafika katika kilele chake. Sawa? Hiyo ni awamu ya kwanza. Sawa sawa. Sasa ikitokea mimi nimemuingilia mwanamke wangu dakika 3 au 5, wewe unahisi ataridhika yule mwanamke? Atakudanganya. Kwa hiyo kwamba ikitokea utajijua tu kwamba mimi nimeingia dakika 2 3 nimemaliza. Yaani haiwezekani kwamba mimi nimalize kwa dakika 3 mwanamke wangu pia amalize kwa hizo dakika. Kwa hiyo ni uongo. Bahati nzuri wanaume wengi huwa wanaelewa. Yaani ukiwa hauna nguvu za kiume kwanza hata ile sema confidence pia inatoka katika moyo wako. Yaani unakuwa mimi nikimwingilia mwanamke nitapata aibu tu bwana. Kwa hiyo kulia hakumaanishi kwamba anazungumza ukweli au anaridhika. Wewe muhusika unajua kabisa mimi huyu sijamridhisha. Ehe.
Sawa, umezungumzia matatizo ya yule ambaye ana mapungufu ya nguvu za kiume, pia ukazungumzia na jinsi ya kuweza kuongeza maumbile. Sasa twende kwenye tiba, jinsi ya kuweza kumsaidia huyu mwenye matatizo ya nguvu za kiume na huyu mwenye maumbile madogo.
Sawa, kuna dawa moja ambayo mimi nimeifanyia watu wengi sana. Na bahati nzuri umekuja wakati mzuri wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nitafanya kama swadaka, yani nitawaelekeza watu bure hii tiba. Lakini pia yoyote yule ambaye atakayetaka, basi mimi ninao dawa ambayo nimeshaitengeneza mimi kama mimi ambayo imekamilika. Sawa. Kwanza kabisa mtu yote ambaye atakayejigundua kwamba hana nguvu za kiume au umeathirika na jini mahaba au umeathiriwa na uchawi au umeathiriwa na chochote kile, itakusaidia kwa rehema zake Mungu. Cha kwanza kabisa atafute mtu anaitwa mkuyate. Ni dawa ambayo Mimi muda mwingine waga napataga mizizi ambao ndo ukipata mizizi ni mzuri. Ukishapata mkuyati ule, tafuta na dawa inaitwa mtundwa na nyingine inaitwa mdaula na kuna nyingine inaitwa kivumbasi. Sawa? Kuna samaki mmoja nilivyoenda Mwanza anaitwa shilonge. Ule shilonge unamsaga vizuri. Baada ya kumsaga ule shilonge, unachanganya dawa yako vizuri. Sawa sawa? Utakuwa unatumia na maji ya moto, sawa? Au unatumia na uji, au kwa wale ambao wanaweza kumla pweza wanatengeneza hii dawa kwa maji ya moto. Sawa? Baada ya kuichanganya na maji ya moto, wanakuwa wanakunywa na ule mchuzi wa pweza. Sawa? Unakunywa dawa yako, baadaye unakunywa na mchuzi wa pweza. Kwa watu ambao hawatumii pweza, hawatumii mchuzi wa pweza, wataichemsha dawa zao vizuri kabisa. Baada hapo watatumia kunywa kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Kama tatizo lako lina muda mrefu, utatumia siku 7 mpaka 14. Kama lina muda mrefu sana, labda lina wiki 2, wiki 3, unatumia kwa siku 7 tu, asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni. Hii dawa ina nguvu kubwa sana katika kutatua swala zima la nguvu za kiume. Sawa. Lakini tukija katika kuongeza, watafute asali mbichi, yani wapate asali mbichi ambayo ni original, au wapate mafuta ya ng'ombe ambayo ni samri. Sawa sawa. Wataiandaa vizuri katika chombo chao. Baada hapo watatafuta firifiri abiadhi, wataiweka firifiri abiadhi. Baada ya hapo watatafuta tena unga wa samaki shilonge. Shilonge ni samaki mwenye miujiza mikubwa sana katika huu ulimwengu. Watasaga vizuri, watasaga ile, watachukua ile samli, watachanganya na firifiri abiadhi, watachanganya na unga wa samaki wa shilonge, sawa. Baada ya hapo wataweka na unga wa katani kidogo sana, watachanganya. Baada ya kumaliza hivyo vitu vyote, watatafuta na hiyo mtundo, watavichanganya vizuri. Atafanya zoezi hilo asubuhi na usiku tu. Ina maana kwa siku atafanya mara mbili, asubuhi na usiku, ndani ya siku 7 mpaka 14. Ataona mabadiliko makubwa sana na ataona alivyokuwa mwanzo na baada ya kutumia hiyo dawa. Watu wengi wametumia hii dawa na wamepata majibu makubwa sana, alhamdulillah. Na wengi baadhi yao wenye shukurani huwa wanatoa zile shukurani, na wengine wananigia baadhi ya zawadi kwa sababu hawakuamini kama inawezekana.
Kama ulivyokuwa umeelezea, kuna vitu ambavyo umevitaja huenda watu ikawa ni vigeni kwao. Kuna watu ambao wanaishi mijini, ni ngumu kupata dawa hizo, ni ngumu kupata mitishamba hiyo, ni ngumu kupata aina hao samaki ambao binafsi umesema umeona Mwanza. Kwa hawa ambao hawawezi kuandaa dawa wenyewe, unawasaidiaje?
Kwanza kabisa mimi natamani wafanye, lakini pia kama wao watakuwa wanashindwa kuipata, basi mimi ninao dawa ambayo hizo za nguvu za kiume ambayo ipo dukani imekamilika kabisa, ipo ambayo nimeichanganya vizuri na imewasaidia watu wengi sana hiyo dawa.
Jinsi ya kukupata kwamba ameshafanya mwenyewe, ameshindwa, anatamani Saa Bin Laden kutumia elimu yake yeye ndo amchanganyie ama amuelekeze zaidi. Mawasiliano yako, jinsi ya kukutafuta, wapi na wapi wanaweza kukupata?
Kwanza kabisa YouTube natumia jina la Saa Bin Laden 786. Instagram natumia Saa Bin Laden 786, na kuna Instagram nyingine pia natumia Bin Laden Store, Facebook pia natumia Bin Laden Store, sawa? Lakini pia namba zangu za simu ni 0676967999. Namba nyingine ambayo muda wote napatikana ukipiga saa yoyote ni 0679426148. Lakini pia tiba yoyote ile mtu ambaye anahitaji kujua, au ana maradhi yoyote anahitaji kuitibiwa, au ana jambo lolote anataka kulijua katika huu ulimwengu wa tiba, basi mimi nitamsaidia, kwa sababu Mtume anasema, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawaan. Pia ni dawa yenye waja Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila ameteremsha na tiba. Lakini pia kuna mshairi mwingine anasema al-urufu bil mashakir nusfi al-alaj, yani ukijua tatizo basi umelijua nusu ya tiba. Basi nakukaribisheni tujue mambo mengi kuhusu tiba, lakini pia karibuni pia kwa kila jambo linalohusu tiba, na nakupendeni sana.
Yes, bwana, ilikuwa ni mahojiano salama, mahojiano halali na moja ya vijana ambao wanafanya vizuri sana ni masuala mazima ya tiba asilia. Saa Bin Laden, mmoja kati ya vijana mimi naweza nikawaita madokta. Mfuatilie kunako mitandao ya kijamii kwenye Instagram anapatikana kwa jina la hilo ambalo yeye amelisema Saa Bin Laden. Pia kunako mtandao wa YouTube mfuate jina hilo hilo Saa Bin Laden. Kama una tatizo lolote, una matatizo hayo, mtafute Saa Bin Laden, atakupa dawa bure kabisa kama alivyoweza Kuainisha. Na pia kama una tatizo lolote mbali na haya ambayo tumeainisha, unaweza kumtafuta kwa ajili ya huduma zaidi. Lakini kubwa zaidi nikwambie, usiache kuacha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza, na kama una lolote ambalo ungetamani tumuulize Sir Bin Laden, tuambie kwenye comment ili video inayofuata tuweze kupiga naye story ama kumuuliza hayo maswali ambayo wewe ungetamani kumuuliza. Lakini kubwa zaidi la msingi kuliko yote, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usiache kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti. Hii ni Nyundo TV, mpaka wakati mwingine, shukrani sana.